Baada ya kamati ya ushauri ya mkoa wa Geita kueleza mpango wa kupeleka mapendekezo ya kuanzishwa kwa mkoa mpya wa Chato kwa mamlaka husika na kueleza maeneo yaliyopendekezwa kuunda mkoa huo ikiwemo baadhi ya wilaya za mkoa wa Kagera na kata za wilaya ya Muleba. Ayo TV na millardayo.com imefika na kuongea na baadhi ya wananchi wa kata ya Nyakabango na Kimwani ambao wanaeleza maoni yao baada ya kusikia mapendekezo hayo.
Kwa jina mimi ninaitwa Dennis Paulo, mzaliwa wa Muleba, kata Ikondo. Wazazi wangu ndo walikuwa wakiishi Kimwani katika mazingira ya Kabonde. Walipohama wakaenda Muleba. Walipomaliza kutuzaa sisi wakatuhamishia huku. Tangia mwaka 90 ninamaliza shule wakanihamishia huku na familia yangu.
Ndio.
Na mida hii niko Kimwani. Mkituhamisha kutupeleka Chato, bado sisi huduma zetu zitakuwa zinaendelea kukwama. Ningeomba sisi tukae mkoa Kagera, maana tulikozaliwa na tulikokulia, maana kila huduma tunaipata kwa urahisi. Tangia niwepo mimi sijawahi kupata huduma kutoka Chato. Huduma zangu zote zinatoka mkoa Kagera, wilaya Muleba. Watoto wetu hawateseki. Ukinirudisha Chato, je, huduma ya nitaipata stahiki? Nitaipata stahiki huduma yangu kwa muda unaotakiwa? Si changamoto tunayoiona, ninayoihisi, ninayoiangalia kwamba inaweza ikawa changamoto kubwa ni kukoswa huduma na kuzubaa katika mazingira watakayotuhamishiamo kwa kutokuwa na wenyeji kule katika mazingira yale. Ningeomba watu wahamishi tukae huko huko Muleba tuliko, mkoa wa Kagera, hau wakiamua kuhamisha kwa maoni yao, basi watutenge sisi kwenye kata yetu ya Kimwani tulimo ndo yawe makao makuu, maana tuwe katikati ili tuweze kupata huduma yetu stahiki kama ilivyokuwa. Kwa mfano mimi hapa ni mkazi wa kijiji hiki, nimepata matatizo ya kiserikali kiofisi. Nyumba yangu imeungua, au nina mgonjwa ambayo yuko mahututi, ninatakiwa kumpeleka kwenye huduma inayostahiki ya wilaya. Je, nitakuja kumfuata mkuu wa wilaya Chato, na wakati kuna mapori na misitu, nitapita na miguu kweli? Itawezekana? Nitaendesha baiskeli nitafika hapo? Maana kama ingekuwa hapa Muleba ni karibu, ninatembea hata na kwa miguu au kwa baiskeli naweza nikaenda kulingana na unyonge nilio nao.
Tumadu Jema Kajanga ni mwenyekiti wa BMU mstaafu, pia ni balozi wa eneo hili wa shina namba 9, kijiji Katembe, kata Kinyakabango, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera. Ingawa sisi hatuwazui kuunda mkoa wao kama wao, lakini sisi kata tatu hizi au Kimwani na Ikuza na hii Nyakabango tungombe ibaki Muleba kwa sababu za msingi kama tatu. Kama mwenyekiti mstaafu wa BMU mambo naye yaelewa. Kwa mfano ukiangalia kata ya Ikuza hapo kwenye maji lazima upitie hifadhi ya Rubondo ambayo National Park. Maji ni marefu kwenda Chato. Ukiangalia sisi kata Nyakabango jirani na Chato lazima upitie National Park ya Burigi kwenda Chato, mkoa ambao ni mpya. Tayari wananchi sisi wa hapa lazima upitie maeneo ya hifadhi, kama ni usiku ni shida, kwa sababu pale kuna watu wanajifungua wanafanya nini, lakini kinachotoa huduma ni wilaya na mkoa wake. Mwaro huu unasaidia wilaya nzima ya Muleba, mwaro unaofikika kwa urahisi kwa jiografia tulionao. Hatuwezi kukubali Kagera mwaro mama huu kwa sababu hapa tuna faida mojawapo. Hapa mbunge aliyeondoka Anna Tibaijuka profesa alishikana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hata alipokuja kwenye kampeni zake Muleba, Magufuli alisema kwamba bandari ya Magarini tutaiboresha, kwa sababu alishikana na akamwambia mama, mama hujastaafu, nitaendelea kukutumia. Unaona, katika utawala wangu wewe hujastaafu, hatuwezi kukutupa. Kwa na sisi hao profesa mstaafu yupo, mheshimiwa mbunge huyu Kikoyo yupo, tunawaamini hao ndo wenye nyumba yetu sisi, wa kutusemea sisi, kwa sababu hao ndo wenye nyumba waliotuongoza. Profesa Anna Tibaijuka namjua vizuri, nimeongoza naye muda mrefu. Akiwa mbunge mimi nilikuwa mwenyekiti wa BMU. Unaona? Ina maana mambo ya hapa anayajua vizuri. Unaona? Ni mzaliwa wa Muleba pale Igabiro, kwa anapajua vizuri. Mheshimiwa huyu ana uchungu na kata zetu. Hayo ni maoni yake kama mstaafu. Kama mimi mstaafu naunga mkono kwamba mtu anayeanzisha kitu ndo anayejua madhara yake, na mtu anayeanzisha kitu anajua faida yake.
Nilikuwa naomba serikali pia wakae waangalie mazingira kwamba unapotoka hapa sehemu ya Magarini unaenda Chato unavuka pori. Kwa hiyo utavukaje pori muda wa usiku? Mwanamke anataka kujifungua, una mgonjwa, utavukaje pori muda wa usiku? Waangalie mfano waliotumia waasisi wetu waliogawa mkoa wa Mara, mkoa wa Arusha, mkoa wa Simiyu. Waliangalia pori.
Toka Mara kuja wa kipindi hicho ilikuwa mkoa wa Mwanza, walikatia pori kwamba kwanza huduma wa Serengeti wakapata huduma Musoma, wa Magu wakapata huduma huku mkoa wa Mwanza.
Naitwa Radius Robert, mkazi wa kitongoji cha Katembe, kijiji cha Katembe, kata ya Nyakabango. Tumelipokea vizuri, lakini ulivyonielezea kwamba ilitegemewa tu kwamba kuanzia Ilemela inarudi Chato. Tulipokea kwa maoni yaliyo mazuri kwa yule marehemu Magufuli alipokuwepo rais wetu, kwa sababu tulijua kwamba humu katikati itakuwemo angalau wilaya ili huduma iwe karibu. Sasa leo hii unaeleza kwamba zinazokatwa ni kata tatu. Sasa kata tatu tunakuwa na ukakasi kwamba je, tutapata huduma karibu kulivyo tulivyokuwa tunapata Muleba? Sasa hapo inaleta nani? Lakini tuseme kwamba kitu kilichopangwa uwezo ukajua kwamba kuna makusudi gani, yawezekana hizi kata tatu kurudi huku ikawa neema. Kwa hiyo tunalipokea vizuri, lakini tungeliomba kwamba hapa katikati kwamba tupatiwe huduma ya karibu kama tulivyokuwa tunapata Muleba. Mimi naona changamoto kwamba unapotoka Nyakabango kwenda pale ni pori. Kwa hiyo pori mara nyingi unaweza ukakuta kwamba inaweza ikatokea huduma ya muhimu na wakati ni usiku au wakati sio salama kupita pori inakuwa ni kazi ngumu. Lakini kingine kwamba huduma itakuwa mbali kwa sababu huku tulikuwa tumepazoea kwanza, lakini kitu kingine tuliangalia kama hospitali ilikuwa ni karibu, lakini huduma nyingine tuliona kwamba ni karibu kwa sababu huku tumepazoea na tulivyokuwa tumepazoea. Baada ya mheshimiwa kutaja yule marehemu kwamba anarudisha huku natengeneza mkoa wa Chato tu, akawa amekatia Geita kurudi na akawa amekatia Ilemela kurudi huku. Kwa hiyo ikatupa unafuu kwamba humu katikati itatengenezwa wilaya ambayo tutapata huduma karibu. Mheshimiwa Rais angetusaidia humu kwamba tukapata huduma iliyo karibu, tukapata wilaya kuliko kuhama sisi kata tatu tukarudi Chato.